Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Naweza kusema mwaka huu 2022 upande wa msanii mwimbaji Shakira kwa ni mbaya sana kwake kutokana na baadhi ya vitu kutokwenda sawa. Kitu cha kwanza ni yeye kuamua kuachana na aliyekuwa mpenzi wake wa muda mrefu sana mpaka kufanikiwa kupata watoto wawili. Namzungumzia mchezaji wa FC Barcelona Gerard Pique, kwa madai ya kwamba alikuwa akichepuka na kwa loyo kwenye mahusiano yao. Taarifa mbaya ambazo zilifuata baada ya hapo ni kuwa msanii huyu ilitajwa kwamba huenda akahukumiwa kifungo cha miaka 8 jela kwa kukwepa kodi kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2014 kwa Hispania, na kuwa kama uchunguzi utakapokamilika na kubainika kuwa ni kweli alikwepa kodi, basi huenda akafungwa jela katika kipindi hicho, yani miaka 8, licha kuwa yeye alijitetea kwa kusema kwamba katika hicho kipindi ambacho kimetajwa kuwa alikuwa Uhispania, hapana, yeye alikuwa Bahamas, yani alikuwa ameweka makazi yake huko. Sasa kuna hiki kingine ambacho kwa sasa kimetoka ni kumhusisha Shakira kuwa ana mpango wa kurudi nchini Marekani, yani kuhamia Miami, sehemu ambayo wazazi wake lakini pia marafiki zake wa udogoni wapo huko, na anataka kuanza maisha yake mengine kabisa, yeye pamoja na watoto wake. Ni hapa inamaanisha kabisa ama inaonyesha wazi huenda asije kurudiana na Gerard Pique ambaye alimfanya yeye kuhamisha makazi yake Hispania na kufanikiwa kupata watoto wawili wa kiume, Sasha pamoja na Milan. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kinamhusisha msanii Shakira ambaye yupo kwenye hatua za mwisho kukamilisha kila kitu na kuhamia nchini Marekani, Miami. Hii hapa ni SNS Mini Jihan.